Sema mkuu wa magereza wa mkoa ajitafakari kabla sijafanya fujo aina yoyote. Mkuu wa gereza la Rwanda ajitafakari, kwa sababu haiwezekani tukawa tuna askari magereza wachache, wezi na majambazi ndani ya magereza. Haiwezekani. Kama huwezi kuelewa mambo haya, nenda pale Njombe ambapo mama mmoja amechinjiwa watoto watatu, ili uelewe mtu anayechinja anastahili adhabu gani. Nenda pale Chunya, wamebaka katoto ka miaka 8 na kukaweka kwenye mgodi. Hebu angalia uchungu wa mama aliyemzaa mtoto yule, alafu niambie adhabu ya aliyebaka mtoto yule tunamfanyaje? Lakini leo unapokuwa na askari wachache ambao tunatarajia tulindie magereza zetu, alafu anaanza kushirikiana majambazi sugu hawa kwa ajili ya kupotezea mwelekeo mkoa wetu, hatuwezi kumchekea hata kidogo. Iliwahi kutokea Mbeya hii, wachuna ngozi wako Mbeya, wapiga nondo wako Mbeya. Mimi nimesema watu wa namna hiyo wakijirudia, hakuna haja ya mdahalo wa haki za binadamu. Zimekwenda, zimerudi, zimefika, zimetuama, sitaki.